Kweli kweli, wana watoto, imeniuma mpaka nimelia leo, nikasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika eneo la Matejo A, kata ya Sakina, jijini Arusha. Tumekuja nyumbani kwa kina Saif Musa, kijana ambaye kwa sasa ni marehemu. Alifariki jana maeneo ya huko Ngorongoro katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Vijana hao walikuwa watatu, akiwemo Abdalla Nuru, lakini Salim Haji maarufu kama Pacha. Walikuwa wanaenda Babati mkoani Manyara wakitokea Arusha, lakini walikuwa wanatumia usafiri wa pikipiki. Lakini kwa bahati wamefika maeneo ya Makuyuni, walikuwa hawatambui vizuri barabara ya kwenda Babati. Wao wakaingilia barabara ya Makuyuni ambayo inaelekea Mto Mbu, baadaye Karatu mjini, hatimaye unaelekea Ngorongoro. Wamefika mpaka geti dogo la Ngorongoro, wakaingia wakakuta geti kubwa. Walivyofika eneo hilo wakahisi kama wamepotea njia, ikabidi wageuze. Lakini pale ambapo wamepita geti la kwanza lilikuwa limefunguliwa na askari waliokuwepo pale, walikuwepo kwenye kinyumba kile cha ulinzi. Wakati wanarudi sasa, walivyogeuza pikipiki yao, wale askari wakawazuia na kuanza kuwahoji kulikoni. Wao wakasema bwana, tumepotea njia. Lakini wakaeleza kwamba nyinyi ni majangili, wakawatuhumu hivyo. Lakini vijana hao wakajaribu kujitetea bila mafanikio yoyote, ambapo kulingana na Abdalla Nuru alisimulia namna ambavyo walianza kupewa adhabu na kuambiwa wapige magoti.
Mimi naitwa Awa Ramadhani Abdalla. Yaani ili tukio limeniuma, limeniuma, limeniuma kweli. Sasa kama polisi wamezoea kukamata gongo, wamezoea kukamata bangi, si ndio? Lakini sasa hivi pia wamevuka mpaka wanakuja kutuulia vijana wa taifa la kesho. Mpaka mtu analia anasema hivi, nisaidieni, nashindwa kupumua. Unawalaza kwenye nani kweli, kwenye mitunduru kweli kweli, wana watoto. Imeniuma mpaka nimelia leo, nikasema inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Mtoto kuna mwanaume mwenzako unaenda kumlaza tilala, toeni nguo, mwamwagie maji, vitambulisho vimeonyeshwa, wameonyesha kabisa ni Watanzania, sisi ni Watanzania, kwani tunafanyiana hivyo? Imeniuma, sikufichi, nimetoka, nilikuwa kazini, nikasema ngoja kama Kusaga yuko irushwe. Maaskari wanachokifanya sio kuua jamii, wanapunguza watoto wetu na sio waizi. Mtu amekwambia kabisa nimepotea njia, kithibitisho angeonyesha kwamba hivi nani njia ni huku, kuwapa adhabu, kuwatenda kama hivyo. Mwingine mpaka anasema nina familia na mtoto wangu, kabla mjaniua nipelekeni nikaone familia yangu. Ni nini wamefanya? Tutasema tuna jeshi la polisi? Ni MTO, hatuna jeshi la polisi. Hiyo nakataa, nakataa. Ni fundi gereji Desemba. Na huyu kijana alokufa na huyu mwenzake mimi nawajua vizuri, na alikuwa ni wateja wangu. Mimi nakanga miguu ya kuku, ni balozi lakini nakanga miguu ya kuku na firigisi na kuku. Anasema tu niletee sehemu fulani, naleta. Nakuja kuambiwa eti kafa nani, eti Matejo. Nikamwambia mnaongea nini? Nikamwambia walikuwa wanaenda kumzika nani? Si mwenzao. Kukosea mtu ndo tuuawe. Sasa hivi nchi imekuja kuwaje? Kwani kukosea njia tuuawe tu? Tumekuwa kama punda. Eti unaua digidigi, wale unakuua digidigi. Wale vijana wamekufa kifo cha uchungu. Huyu mwenzao akasema hivi, silali kwenye hii minani, naomba bora mniue. Nimeongea na yule kaka kwa uchungu hospitali leo. Ananiambia acha tu mazaa. Nimelia. Ni kama lakini Mungu atatenda. Hata wenyewe wana vizazi. Na asipo watoto kuuawa. Unajua serikali ndio Maliza. Lakini serikali ndio hii, ndio sisi. Serikali ndio sisi. Imeniuma sana kumuua kijana watu. Kweli vijana wa taifa, taifa linajengwa na nani? Hebu niambie tu. Lakini Mungu huyu atatenda. Hata wenyewe watapoteza. Yaani muda ni mfupi. Kuua vijana wa watu hivi imeniuma vibaya. Mpaka nimeacha kazi yangu kaja. Naomba, ninachoomba jamii, Mama Samia aangalie hawa maskari wa ovyo ovyo wafutwe kazi mara moja, kwa sababu hivi sisi tunampenda mama kama kazi zinafanya za kishetani hivyo tu, sina mengine. Mama aangalie, tunalia sisi ni wazazi, tunalia kwa uchungu. Leo wameuawa watoto wa wanawake wenzetu, kesho wanauawa wa kwetu. Tunaomba mama aangalie hii, aangalie hii, maaskari waliofanya watolewe na wenyewe watolewe, wafutwe kazi na wenyewe hukumu wao ukute huko. Sina mengine. Imeniuma sana, imeniuma, imeniuma kweli, ya Mungu imeniuma. Tuna taifa gani sasa hivi? Tunasema watoto wanateketea kwa wapi, kumbe wanauawa.
Majina naitwa Yusufu Musa. Taarifa nilipata kwa kupigia simu na rafiki yangu ambaye anafanya naye kazi garage. Akaniambia bana, nitumie namba za mzee wako, Sefu amepata shida. Nikamtumia namba, lakini nikamuuliza shida gani? Akaniambia bana, mimi nasikia Sefu amefariki. Nikamwambia nitumie namba za aliyokuambia. Akanitumia namba za mtu ambaye alitoka garage pale kwenda huko. Ndio nikampigia jamaa simu, vipi? Bwana, nasikia kwamba Chalindo anaambiwa amefariki. Akaniambia sisi ndio tuko njiani tunaenda huko, ila nikifika nitakwambia. Kwa hiyo nikakaa nikasubiri kama lisali moja hivi. Nikapiga simu tena marafiki zake wengine gereji. Wakaniambia bana, ni kweli bwana Chali yetu amefariki, lakini nikaendelea kusubiria taarifa za alioenda. Kweli ilifika muda saa 10 vile akanipigia simu, bana, ni kweli Chali amefariki. Walikuwa wanaenda kwenye nini? Kwenye msiba huko. Kwa hiyo wamekosea njia, wakati wanarudi ndio wakakutana na hao majamaa. Ndio hiyo kilipoendelea, mimi sijabahatika tena kuona kama hizo video au picha sijaona. Na mimi nilikuwa sipo hata huko. Nilikuwa nipo safarini huko. Wakati wanaenda mara ya kwanza, so wamepita kwenye geti hilo hilo kwamba lilikuwa halina walinzi, walikuwepo. Na maana huko mbele walivyoona wamekosea wakarudi. Si njia si ndio hiyo hiyo? Pale si ndio njia ndio hiyo ya kuingia na kutoka. Inakuwaje wanawapita mara ya kwanza mwachie wapite, afu mara pili mwite majangili? Ina maana hizo ni kama issue zimezuia kufanyika. Na matukio kama haya yanatokea kila siku. Yanashughulikiwa, kesi zinapotezwa tu. Baadaye wanatoa sorry, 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 tutashughulikia, alafu ndo basi.
Utaratibu wa kuzika ukoje?
Utaratibu hapa, kwa mfano wangekuja labda asubuhi, wangekuja na mwili tungezika labda saa 10. Lakini mpaka sasa hivi tunaambiwa wanasubiri vibali ambao sijui wanatoka sijui TANAPA sijui nini, wanamsubiri sijui nani, sijui afanyiwe postmortem. Kwa mpaka sasa hivi nimeongea nao na simu wamesema bado. Kwa hiyo tunasubiri kama wakija leo usiku tutazika kesho saa 10 jioni. Yaani mbaya kwanza kumtendea mtu kama vile afu ambaye hana makosa. Watu wanajieleza, sio kwamba wamekimbia hawajajisalimisha kwamba si hatuna makosa tumepotea afu namfanyia vile. Hizo ni nia ambazo ziko kwenye mioyo yao wanawafanyia watu hivyo. Sasa hata ukifuatilia haki wewe unaona yenyewe mwenendo wa nchi unavyoenda huu. Bado mwisho wa siku mtaonekana nyie sio kitu. Mtaonekana nyie mnatusumbua tu. Kama wanaweza kutupa mwili wetu sisi, tufanye jambo letu lingine, maisha yaendelee basi tu.
Naitwa Evaline Zakaria, ni balozi. Msiba si tumeupata jana. Tumekaa hapa mchana hivi kwenye mida ya saa 6. Tukaambiwa fulani mama saa 8 8. Mama, unamkumbuka Yusufu yule mtoto wako uliomlea? Sefu. Nikamwambia Sefu akina Yusufu? Nikaambiwa eh. Nikaambiwa amepigwa, amefariki. Nikaambiwa amepigwa na nani? Mbona juzi nimepita pale Desemba nikamkuta tena akanunulia soda. Nikaambiwa amepigwa huko TANAPA na nani? Na maskari. Kafanya nini? Walikuwa wanaenda kuzika. Kwa habari si tulizosikia. Walikuwa wanaenda kuzika wakakosea njia. Walivyokosea njia ndo wakapigwa. Wamepigwa, mimi nilivyosikia wamepigwa watatu. Lakini yeye Sefu amefariki.
Basi tukaanza kaa hapa, tukaanza kulia kwa sababu imetuma sana, ni mtoto wetu tumemlea hapa hapa, mama yake amefariki, ametuachia sisi hapa hapa. Tukalia, hatuna jinsi sasa. Ndo tukaambiwa baba yake ndo amefuatilia mwili huko. Kwa hiyo amefuatilia mwili mpaka leo bado hatujapata mwili. Kwa sababu sasa hivi vitendo vya kinyama, maskari ndo walitakiwa watulinde sisi, sio watuue. Jeshi la polisi kama saa ingine wanaona vitendo kama hivi, wasikimbilie tu kuwapiga. Wawahoji vizuri na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Nikapigiwa simu na kakaangu ambaye alikuwepo amesafiri huko nje ya mkoa. Akanambia kaka yako kule gereji amepata matatizo, fanya uende sasa hivi. Ikabidi nitoke, nikaongozana na mwenzangu mmoja huyo hapa hivi nilikuwa nimetoka naye kazini, tukaenda hadi pale vile. Tukafika pale tukakutana na vijana wachache pale vile wa gereji, walikuwa watatu na mantilie mmoja. Tukauliza pale vile, wakawa kwanza hawajatuambia, hawajatuweka wazi kabisa. Baada ya muda kidogo wakatuweka wazi. Akasema bwana, kaka yako unaomuulizia amepata ajali. Ndio jinsi kwanza nilivyoambiwa, niliambiwa amepata ajali, amefariki. Ikabidi sasa tena nimrudie kaka yangu hewani tena nimpigie simu, nikampa kaongea pale vile na wale vijana waliokuwepo pale gereji mmoja wao. Ili ampe uhakika mwenyewe, kwa sababu nilivyofika pale vile waliniambia kuna watu ambao walishatoka kuanzia saa 5 tukio lilivyotokea, watu wa gereji.
Huyu anaitwa Sefu, anasema amefariki. Amefariki lini? Anasema amefariki huko Babati, lakini habari kamili utazipata baadaye. Nikasema sawa, nitakuja hapo kwenye msiba. Nikaja hapa wakasema kwamba bana mwandishi wa umma Kusaga amefuatilia hilo swala, tutafahamu baadaye. Na kweli tukazipata kwenye simu leo. Ndio tuko hapo tunasubiria walete mwili. Walikuwa wangeleta leo tungezika leo, lakini nafikiri labda mpaka kesho taratibu za serikali zimalize, watuletee mwili tumzike kijana wetu.
Mimi nilipigiwa tu simu jana, nikiambiwa una habari mtoto kaumia huko. Basi walivyoniambia ameumia wapi, akasema anaenda kuzika huko Karatu. Kaambia sasa shida kubwa ni nini? Asema wameingia huko kuna panapa huko. Sasa wakanani hii wakashikwa hapo, wakasimamishwa, ndio wakapigwa, wakaingizwa kwenye nini, kwenye majani yaliyowekwa sumu. Asema sasa majani gani hayo? Tukaacha, akasema na vyete. Lakini simu inatoka wapi? Dar es Salaam. Basi tukakaa hapo, kasikiliza tena inageuka. Baba mtu anasema mama, usimtegemee mjukuu wako, hayupo tena, meshakufa. Kaambia sasa kinachomuua nini? Wamepigwa au? Asema hatujui. Basi simu zinabadilika badilika. Ukweli sasa jioni kaambiwa tayari Sefu amekufa. Mtoto sijaongea naye kuanzia Jumatatu, nilikuwa na babake hapo, nikamwambia namtaka Sefu niongee naye, asema ameenda kazini. Sasa nikiambiwa leo ni wameshikwa ni wa majambazi. Ujambazi wao ni nini? Hicho kwa kweli kinauma roho sana. Hii serikali inafanya nini? Namba wa dada yetu Samia tunampenda na sisi tuko kwenye vikundi vya Samia. Kwa nini sasa vinafanya hivi? Tunamsifu alafu tena watu wanaharibika. Kwa kweli hicho kitendo kinaumiza uchungu sana. Tunamuomba dada Samia apambane, lakini atafute hawa watu, afadhali waachishwe kazi. Wana kazi gani sasa? Maana kuua watu tu. Juzi ni risasi, watu wanapigwa risasi. Leo tena watu wanaonelewa tu. Sasa serikali gani? Nushe huma kwa sababu hivi hotembe kwa guye simu. Awe guye hea we guye simu. Maana hawana sio kwamba atembe abu amba waga mafuta. Shakiga mafuta mwe pikipiki na waite du vivyo hoke wana hea. Hea wazakuwa. Sefu ana simu ya touch. Haya, huyo mtu ana simu ya touch. Huyo mtu ana kisasadu. Hebu niambie hawaguye. Ushe.
Wakama ni majangili.
Amba majambazi. Mwa ujambazi wawe mbwa. Mwana atekuzwa haza kuzwa harusha ume mwana za kuwa. Ana cho ujambazi yani. Toka wa dodo mpaka hivi. Ana ujambazi yani.
Basi wako vyatosha. Hata wao wavyane waone.
Kwa majina anaitwa Onesta Makundi. Sefu ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye mtaa ambao ninaishi, kata ya Sakina, Olmatejo A. Sefu nimeishi naye kuanzia akiwa wadogo mpaka mama yake anapofariki. Yule kijana hakuwa na tabia kama hizo wanazohisi wao. Mimi nilikuwa nyumbani, balozi akanipigia simu. Akaniambia una taarifa zozote? Nikamwambia hapana. Akaniambia njoo, nikaenda. Akaniambia Sefu amefariki. Nikamuuliza Sefu ninayemfahamu? Akaniambia ndio. Nini shida? Akaniambia ulikuwa unaenda kumzika Fiesta ambaye ni Sonara maeneo ya Disemba. Wakapotea njia, wakajikuta wako geti la Ngorongoro. Ndo maaskari wale wa TANAPA wakawapiga, ndo yeye akafariki akiwa njiani anapeleka hospitalini. Nikiwa kama mzazi nimeumia kwa sababu kama wale watoto walikuwa na makosa, wale askari hawakupaswa kufanya kitu kama kile. Wangewakamata wakapeleka kituo cha polisi. Na pia nasikia wale watoto walikiri kwamba wangelipa hiyo fidia wale ambao walipe sijui 108,000. Kwa hiyo wangewapeleka tu, wazazi pia wangewajibika, wangewasaidia wale watoto wangetoka kuliko kitendo walichokifanya, sio kizuri. Wana watoto na ni wazazi, lakini kwa kweli kitendo walichokifanya hakipendezi na sio kizuri. Tunaomba Mama Samia alifumbulia hili swala macho, maana wale vijana ni taifa la kesho, ni nguvu kazi ya baadaye.
Alikuwa anaenda msibani. Kwenye kwenda msibani nasikia kwenye kwenda msibani sasa kwenye njia wakawa wamekosea. Sasa kwenye kosea ndo wakawa wameingia kwenye mali asili. Sasa kwenye mali asili ndo nimesikia mkutano wao sio askari hao askari huko. Ndo nasikia ndo hivyo kama ilivyotokea. Serikali ipo lazima ifuatilie mambo maana unaweza ukashangaa kama hivi wazazi wake wenyewe kama hivi wenyewe watu hawajapenda, kama si vijana wenyewe hivi hatujapenda, alafu serikali ipo lazima ifuatilie kiundani, lazima yenyewe tujue kama hiyo naenda kituoni au naenda nzima ngome na yenyewe, na sisi wenyewe kama sisi hapa hivi wenyewe tupate tu mwili wenyewe watu waende kuzika. Yaani ingekuwa ni huku huku wenyewe mambo ingeshaharibika saa nyingi sana. Yaani ingekuwa ni huku huku mtaani au jirani alafu wenyewe imetokea mambo kweli wenyewe tusingerizika kukaa mpaka sasa hivi wenyewe hivi. Yaani tusingekaa hivi kinyonge yenyewe. Yaani mambo yenyewe yani tulivyo ase jomba ase, yaani ngoja ning'ate tu meno ase anko.
Ndio hivyo sasa imetokea, ni machule tu, tunaomba tupewe tu mwili wetu tujue tunaenda kumstiri. Ile tunajua petoka alikuwa anaenda msibani. Si ndio wakuu? Tulikuwa tunajua ama alikuwa anaenda wapi? Msibani. Na yeye ni fundi gereji. Wazi. Ndio hivyo. Ndio hapo sasa, yani sisi wenyewe vijana kila siku tunaisha. Ndio hivyo tu yani. Si washauri wa serikali sisi tunaomba tu. Yani kwani ni mbaya tu yani. Si vijana kama sisi hapa watakuwa hata tuache sisi wenyewe watufuatilia sana. Wanatunanili ndio hivyo vitu kama hivyo yani inatokea.
Sasa kwa machule ambao naomba hata urudishe hiyo kamera tu nyuma kidogo, maana naweza nikaisambaza na hiyo kamera. Yaani hao majamaa tu wenyewe wakawa leo hivi. Ase ingekuwa ni huku sasa tungewaning'iniza kama ndafu, asingeamini. Hivyo tu wenyewe. Alafu kwa machule ambao wametupa hapa hivi mtaani, hiyo haijaisha yenyewe. Yaani hiyo haijaisha. Laiti tu tungejua hata sura zao tu, yani hata sura tu yenyewe ilikuwa inatosha. Acha tu anko wenyewe, maana mimi nilikuwa niko na ndugu yake yenyewe, tumetoka kazini katika moja tu na mbili, tumepita pale ofisini kwao wenyewe kazini kwa brother yake, hatujapata taarifa yote. Tumefika mtaani ndo hapo hapo dakika hiyo tunapigiwa simu, tunaambiwa bana, sasa kuna ndugu wako mmoja amepata matatizo, kwa hiyo nendeni eneo husika ambao anafanyaga. Ndo tumepiga msele kama vile ni vipi, tumefika pale tunakuta yani watu yani sio hivi, yani hamna anaweza kuongea, yani kila mtu ni analia tu yani yenyewe. Kusema tunaambiwa tu amepata ajali, hatuelewi chochote. Alafu kama vile ni vipi tena ndio katika moja na mbili tunakuja tena tunasikia tena hivi somba tena wamepata ajali, kumbe tu ni washamba fulani tu wenyewe, alafu hawajakaza wenyewe. Yaani wanashindwa kuua hao wanyama pori wenyewe wanakuja kutulia mapepo. Yaani hivi wallahi vile billahi Mungu shahidi hivi, ningemtundika ndafu, ningepewa hata mmoja tu, ningetembea hata na kichwa chake wiki.
Wanasema walikuwa majangili.
Yaani life bila chenga.
Wanasema walikuwa majangili.
Majangili wapi hao? Watu wamekamatwa na wameulizwa na wamejibu kwa usahihi inavyotakiwa kwamba bana sisi tunaenda msibani katika moja na mbili tumekosea njia se. Wameshindwa kuwaelekeza njia.
Majangili hawana hata risasi, hawana hata kisu. Achana tu na majangili, hata kama ungekuwa ni waizi au katika moja na mbili, hata kisu hawana, wala hawana hata kitu aina yoyote. Yani watu tu wanaenda zao tu na mambo yao wenyewe, lakini ni hivi hawajakaza. Alafu roho inauma yenyewe, afu sio mimi tu wenyewe, huu mtaa mzima hapa hivi yenyewe, yaani mtaa mzima unaona hapa tu ana machule, maana wenyewe alikuwa ni mtu wa watu, hajaichukuaga ya mtu hivyo tu wenyewe. Alafu kama anajificha yenyewe ajifiche mpaka mwisho, ila sije tukapata hata tetesi ya sura zake, yaani hata sura yake tu.
Polisi wanasema wameshawakamata watatu.
Sasa polisi wenyewe wanasaidia nini wenyewe? Kila siku ndo hao hao, kila siku wanakuja kwenye manyumba ya wagongo wenyewe wanakuja wanatu ase. Yaani hamna cha polisi, hamna cha serikali, yote ni mateso kwenye nchi. Yaani hivi ingekuwaga hata mi rais yenyewe, yaani hivi wote sio kimbea, askari wote, wananchi waje, yaani hivi wajiendeshe wenyewe na maisha yao, maana hamna anompangiaga mtu riziki, ndio hivyo tu.
Marehemu namfahamu, tumeishi naye hapa hapa Matejo, tumekuwa naye. Mimi sijawahi kusikia kama ana matukio ambayo labda ni ya kihalifu. Sijawahi kusikia hata amekamatwa amepelekwa polisi. Sijawahi kusikia kitu chochote cha kihalifu kwa upande wake. Taarifa sikupata jana, nimepata leo asubuhi kwamba amefariki na msiba wake uko hapa jirani na kwetu. Walikuwa wanaelekea msibani. Wanaelekea msibani maeneo ya Karatu kwenda kuzika, na huko wakawa wamepotea njia kwa sababu hawakuongozana na wenzao kwa wenzao wanavyodai. Kwa hiyo wao walipotea njia, walikuwa watatu kwa mimi nilivyosikia, ndo walivyopotea njia wakakutana na maskari wa maliasili, ndo wakawachukulia kama wahalifu. Sidhani kama sheria inasema kwamba mtu hata akiwa mhalifu auawe, kwa sababu zipo sheria za kufuata. Pale kuna kituo cha wahalifu wanaokutwa mbugani kupelekwa huko. Kuna malipo labda wanatakiwa walipe, labda kama wamefanya uhalifu kweli, lakini sio kuwafanyia walichowafanyia kama tulichokisikia.